La kwanza mimi ni bado nashangaa umekuwa na moyo wa kujitolea katika muda mfupi. Tulikutana Zanzibar wiki iliyopita na leo hii nakuona hapa ukiwa umekuja kuunga mkono juhudi hii, na nilikuuliza swali kwamba na wewe unafikiria kufanya kitu kama hiki, ukaniambia utafikiria hapa baadaye, lakini kwako wewe imekuwaje rahisi kujitoa kuwaunga mkono wenzako katika kila shughuli wanaoifanya?
Unajua mimi kwanza ni Mkristo na baba yangu ni mtu ambaye anapenda kuomba sana, na kati ya mpira nina muda mchache wa kwenda kanisani, na unajua familia yangu ni watu ambao wanasali sana, na kitokea mimi mwenyewe sina muda wa kwenda kanisani. Yaani ikitokea Jumapili mna mechi, Jumamosi mna mechi, mko kambi hampate muda ya kwenda kanisani. Na ikitokea kitu kama hicho ni lazima nijitoe na mimi kwa sababu niko likizo, lazima na mimi nije nisaidie watu, nisupport watu ambayo wale hawana nguvu, watoto, na Mungu atanibariki. Ndio maana najitoa kiurahisi.
Bwana, niko na watu wawili wa kanisani, yupo mwanakwaya aliimba kanisani Saimon Msuva. Mayele ameniambia hapa katika swali ambalo nimemuuliza kwamba anakosa muda kutokana na mpira, mechi zinachezwa siku ambazo anakuwa katika majukumu, na nimemuuliza swali imekuwaje anajitoa.
Ndio.
Na wewe Msuva pia, kuanzia Samakiba, tuko Zanzibar, tuko hapa, umekuwa unawaunga mkono wenzako katika hizi charity game. Inatokana na nini? Moyo wa kujitoa hivyo unautoa wapi?
Unajua kwanza kikubwa kwanza wenzetu vitu wanavyofanya ni vitu vizuri, ni vitu vya kijamii, lakini pia ukiacha kijamii, sisi kama wachezaji tunatakiwa tuwaunge mkono wenzetu ambao wameweza kuwa na uwezo wa kufikiria kuanzisha kitu kama hichi. Na hiki kitu sio kwamba wameanzisha hawa tu, na nimeona pia Mwamnyeto na
Na Mauya
Na Mauya.
Mauya nao wameanzisha cha kwao, na Samakiba pia na Faisal pia alianzisha cha kwao. Kwa hiyo kimekuwa kitu endelevu. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu na ndugu yangu Mayele ni kitu kizuri. Kwanza ukiangalia Mayele sio Mtanzania, ni Mkongo, lakini anaweza kujitoa, na maana ni kitu cha kipekee, ni kitu cha kumpa sifa. Unajua sio kitu rahisi kumtoa mtu sehemu fulani kama sasa hivi likizo, anatakiwa yeye na familia yake, lakini leo hii tuko naye hapa. Sisi kiukweli tumekuwa wamoja na hiki kitu tutaendelea kukifanya zaidi na zaidi.
Amekuja Babu Tale mbunge yule akasema ameshangaa sana, amekuta wachezaji wa timu zote, yani mpaka akashindwa kuelewa nani Simba, nani Yanga, nani sijui wapi, kwamba mko pamoja sana. Huwa mna maisha yenu nje ya mpira, huwa mnakutana na kukaa pamoja,
ukweli kwa sababu unajua mambo ya timu Yanga, Simba au timu zingine haziruhusiwa na hii kitu ambacho tumekuja kufanya leo. Na baada ya mpira kuna maisha mengine. Na sisi leo ikitokea Mohamed Hussein akifanya ishu yake ya kusaidia watoto wazazi, na mimi nitakuja kumsupport kwa sababu ni kitu ambacho ukimsupport mwenzako na Mwenyezi Mungu atakubariki. Kwa hiyo tuko pamoja na mumeona nyinyi wenyewe.
hamna kazi nyepesi na hamna jambo ambalo linakwenda bila Mungu. Mungu daima akae mbele, na kama mmemweka Mungu mbele ndio maana mnapata mafanikio haya mliokuwa nayo. Msuva nimekuwa naye, nakumbuka wakati wa msukosuko wako Morocco tulikutana muda mrefu sana. Umesema hauna mechi nyepesi.
Ndio.
Wewe hauna mechi nyepesi. Leo hii nataka tusikie tena hii mechi. Wake tumeona hapa kama anazungumza kwamba wewe mechi nyepesi hauna.
Mimi siku zote mechi zangu mimi mara nyingi nasemaga nikishaingiaga uwanjani, iwe mazoezi iwe mechi, mimi kwangu nafanyaga serious, kwa sababu unajua ukifanya masiala hujui nani anakuangalia nje, kwa sababu kuna vijana wanahitaji kumuona Saimon Msuva, wanahitaji kumuona Mayele, wanahitaji kuwa kama wao. Kwa hiyo lazima ufanye kitu ambacho hata yeye kesho na kesho kutwa atasema nilimuona Morogoro au nilimuona Zanzibar au nilimuona kwa Mkapa. Kwa hiyo sipendagi sana kufanya masiala. Hiki ni kitu ambacho kimeanzishwa na wenzetu, lakini kwa upande wangu mimi kama mchezaji napenda kufanya kitu ambacho hata kama akitakuwa 100% basi kiwe katika asilimia fulani, mtu akiona aseme kweli Saimoni amefanya kitu ambacho mimi mara nyingi najiita mpira sukari. Nikishaingia uwanjani mimi kiukweli huwaga nabadilika. Mayele anajua.
Anajua hilo eh?
Najua
Muulize anajua.
Haya, shukrani sana. Nataka kumuingiza Twa hapa. Mayele unamfahamu huyu?
namfahamu.
Njoo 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 hapa, show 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 show. Bwana, hebu kwanza wajue kwamba ni Twa huyo, hebu mshikishe mic. Tujue ni wewe. Marco Dinda, bendera chuma.
Shosho Marco Stamina mlingoti chuma.
Wewe uliniambia mara ya mwisho kuna Mtu alikupiga chenga unataka kumpiga banzi. Leo inakuwaje?
Leo bwana Mayele kazi anayo. Mayele leo kazi anayo.
Roba.
Leo namkaba mwanzo mwisho.
Unajua ni Mayele sio Katompa huyu. Usije kafikia Katompa hapa. Lakini tu unajisikia vipi kuwa na Mayele leo hii, mtu ambaye umekuwa ukimpenda wewe mwenyewe mara nyingi umekuwa ukimzungumzia sana, pamoja na Saimon Msuva ambao wamekuja kufanya hiki kwa ajili ya jamii.
Ndio. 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 Kabisa. Kwanza mimi nimefurahi kwa ndugu zangu kuonana, na pia mchezo unaimarisha undugu. Ushaona bwana, na tumeamua kufanya jambo kama hili. Mimi mwenyewe nawashukuru ambao wakina Dickson Job pamoja na Kibwana kufanya jambo kama hili, na linatuhamasisha hata sisi wengine mabondia wajifunze kupitia hiki kitu ambacho wamekifanya ndugu zetu.
Wanageuka kile kidogo.
Ni jambo kubwa la kuhamasisha, licha ya kusaidia ambao wasiojiweza, lakini na sisi pia kuna kitu tunajifunza. Na mimi na imani kwa mafunzo hayo, na sisi tuna imani kama mabondia tutafanya kitu. Yeah.
Sawa, balozi wa Azam Mayele, ulisema siku ile utapiga mtetemo.
Naam.
Leo mtetemo upo?
Lazima uwepo kwa sababu kule sikupate muda wa kwanza leo, na leo nimepata muda wa kwanza.
Sawa sawa.
Nadhani unajua ni likizo, mazoezi hatukufanya, lakini tajitahidi sana ya kuperform vizuri na nikipata nafasi taitumia.
Bwana Msuva anatoa jamaa homo amesubiri, anajua nauliza swala la usajili. Hapa ni charity, hamna usajili mambo lolote, wala swali hilo alipo kwa Mayele. Yaani hilo tafuta kwingine. Hapa Azam TV ulipata. Wewe tulia kwanza. Haya, kwa hiyo huyu kocha wako mwambie atulie mbele. Twa, hem tuondolee yule jamaa pale.
Naam. Yule pale.
Tuondolee pale. Tuondolee kabisa, tuondolee kabisa. Hayo ndio ambayo tumeyapata hapa utani, lakini na vitu kama hivyo vinaendelea. Niwatakie mchezo mwema sana Saimon
Asante.
Asante.
pamoja na Fiston, ili nyumbani wapate burudani, lakini Mungu aendelee kutembea na nyinyi kwa hiki ambacho mnakifanya kwa jamii.
Asante sana.
Amina.
Shukrani sana.
Shukrani. Asante. Sawa.
Azam TV, burudani kwa wote.